ITIGI TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, niko na mjumbe ambaye atazungumza majina yake ni nani na yeye amefika hapa kama nani. Brother, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Salama, habari ya mchana?
Nzuri.
Wewe ni moja ya watu ambao wamefika kwenye tukio la uchukuaji fomu. Kwanza ningependa kujua majina yako ni nani na umefika hapa kama nani?
Majina naitwa Musa Ndayanse Bahisha au kwa jina maarufu MWAKIPARA au Simba namba moja.
Mmoja ya viongozi ambao walikuwa nyuma na wewe ulikuwepo, ulikuwa katika sekta ipi?
Na nilikuwa upande wa uhasibu.
Ulikuwa kama mhasibu mtunza pesa za wanachama wa Simba Sports Club.
Ndio.
Kuna kitu ambacho kimekuvutia umechukua tena fomu kwa ajili ya kugombea tena?
Kilichonivutia ni kwanza naipenda kazi yangu, naipenda timu yangu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yamenifanya niendelee kugombea nafasi hiyo.
Nini ambacho kimekusukuma kugombea nafasi hii ya uhasibu tena?
Kilichonisukuma ni kuhakikisha kwamba katika upande wa fedha mambo yanaenda vizuri.
Unawaahidi nini wana Simba?
Nawaahidi nitaifanya, nitazidisha pale ambapo nilikuwa nafanya, tena nitazidisha zaidi ya hapo.
Asante na nikutakia wakati mwema na karibu sana.
Asante sana.
Na endelea kufuatilia ITIGI TV.
Asante sana sana.
Na mpenzi mtazamaji, huyo ni mhasibu ambaye nilikuwa nazungumza naye awamu iliyopita, lakini amegombea tena katika nafasi yake ya uhasibu na tutegemee mazuri, ameahidi mwenyewe kuwafanyia wana Simba Sports Club. Asante sana, endelea kuifuatilia ITIGI TV.
ITIGI TV, furaha yetu, tufike pamoja.